Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
And on to the next one, tupo na Stella. So Stella ni video vixen kutoka Tanzania, lakini amekuwa maarufu kupitia lile sakata la yeye na Ebitoke kwenda back and forth, kuvuana mawigi na nini kwenye press conference ambayo ilifanyika wakiwa pamoja na Yusuf Mlela. I'm sure ulipata nafasi ya kuona lile tukio. Sasa baada ya lile tukio kutokea, sijui wewe na Yusuf Mlela mliishia wapi, mliyazungumza, ulimsamehe? Cause he was the reason kwa nini ulivuliwa lile wigi na mkapigana, it went all down.
Yule ni rafiki yangu, siwezi nikaingilia kuhusu mahusiano yake yeye na Ebitoke. Kama ni wapenzi, ni marafiki, wanajua wao, siwezi nikaingilia. Lakini mi yule atabaki kuwa rafiki, ni friend, rafiki kama walivyo marafiki wengine.
He? Rafiki yako kivipi sasa wakati mahaba ni mazito mpaka mnaitana Jay-Z and BEYONCE? Last time tuliwaona kwa Auntie Ezekiel kwenye birthday yake mlikuwa so in love. Sasa mnakuwaje marafiki tena?
Ni marafiki ni kwa sababu ni rafiki yangu ambaye nimemfahamu muda mrefu, ni mwaminifu, ni pia ni mtu ambaye anajua kujali. Kwa hiyo kumuita sijui Jay-Z na yeye kuniita BEYONCE ni kwa sababu si ni marafiki ambao tumeshibana.
Ila unajua Juma Lokole hajakubakisha ndugu yangu. Kakuchamba mitandaoni, watu hawakutaki, lakini pia GIGY alikuzungumzia kuhusiana na ile issue ya kuvuliwa wigi, alafu ukiangalia kichwani ulikuwa una mabutu vile. Yaani kuna mengi ambayo amezungumza sana mitandaoni. Nataka kusikia kutoka kwako baada ya kuona comments za GIGY, Juma Lokole, una lipi la kuzungumza?
Juma Lokole hawezi kula bila mimi. Mimi na trend, mimi ndo BEYONCE. Kwa hiyo lazima anizungumzie ili apate kula. Atamzungumzia nani sasa? Mimi Instagram nzima BEYONCE. Mimi. Kwa hiyo hana chakula, hana pakula mpaka anizungumzie mimi ili apate kula.
Na GIGY naye?
GIGY naye hivyo hivyo. Yule ana kazi gani mjini? Hana kazi. Hana kazi mjini. Kwa hiyo lazima anizungumzie. Na mimi ni star, lazima anizungumzie. Unajua star lazima azungumziwe. Kwa hiyo mimi ni star. Mimi simfahamu, simfuatilii kwa sababu simjui, sina time naye. Lakini ananifuatilia kwa sababu mimi ni star.
Alright, aside from that tulikuwa na Zanzibar pia. Lakini ukiachana na hivyo kuna stories za chini kwamba ulienda Zanzibar kushoot video na Wizkid, kwamba Yusuf Mlela alikuunganishia and stuff like that. Kuna ukweli wowote kuhusu issue?
Nimefanya kazi na mimi ni video queen. Kwa hiyo ukiniona kwa lazima nafanya kazi. Kwa hiyo nilienda kufanya kazi, ni shoot video, itatoka, itaonekana.
Lakini hivi mpaka mtu akupate kwenye video anatakiwa awe na kama shilingi ngapi hivi?
Milioni 4.
Kwa hiyo Wizkid milioni 4 imemtoka.
Kanipa milioni 6.